Na nafikiri Meshak, inawezekana kweli mchezo ukawepo siku husika.
Nikiamini. Yeah.
Taarifa hawajatoa, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kuna watu wanapima kina cha maji na tayari mchezo utakuwa umepangwa na mambo mengine, kwa sababu ukijaribu kufuatilia ni kama sekeseke limetulia. It means tayari kuna makubaliano na inawezekana kweli mchezo ukachezwa mwezi wa 5, hiyo tarehe ambayo umezungumza. Na ili kuondoa mambo mengi wanasafirisha mpaka Zanzibar. Unajua kuna watu walilipa tiketi
Yeah. Ila unajua kuna muda tunaacha sasa kuangalia kwenye ticket, lakini najua ni maumivu.
si hela, lakini zile
Wanasema tu ni hasara kazini kwenye furaha.
Hasara kazini wapi?
Kwani kuna wengi wanaenda sehemu na wanapoteza pesa.
Unakuta umelipa VVIP laki, unapotea tu.
Na unajua sitoshangaa, nina mimi kauli huwa nasema kila sitoshangaa kuona tarehe ya mchezo ikiwa inatolewa na kuwaona Yanga wakiwa wanaenda kucheza kwenye huo mchezo.
Wakicheza. Na mimi naona watu wanapima kina tu cha maji,
Sababu wote hao wanakutana na unajua si ndio tunaweza tukawa tunaona hao viongozi wanagombana huko kwenye media nini, lakini amini usiamini unaweza ikawa ni washikaji sana na wanapigiana simu yani kila siku, vipi mambo yanaendaje,
wanagombana. Umefikia wapi? Nyie mnaonaje? Yakuta watu wamekaa kwenye kikao kule wamekubaliana kabisa.
na wanakutana. Kwa nini unataka kuniaminisha ya kwamba walivyoitwa na waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo hawakukutana?
Walikutana.
Walikutana na pengine wakawa
Ila na wakapanga pengine sio cha kutuambia.
wakazungumza. Yani hao wanajuana. Yani uongozi wa Simba na Yanga mimi naamini kwa 100% huwa wanashare baadhi ya mambo, ila hawawezi wakatuonyesha kwenye public ya kwamba hivi na hivi, na ni watu ambao wanaweza wakawa ni marafiki.
Public, yes.
Ndio maana kama unataka kuamini hili, ingekuwa ni uhasama, maana yake hata mashabiki wasinge kwa kitu kimoja. Lakini leo kwenye jamii unawakuta mashabiki wa Simba na Yanga wameketi sehemu moja na wanazungumza na wanapigiana simu. Hasa hadi mke na mume nyumbani unakuta mmoja Simba mwingine Yanga. Wakicheza mchezo wao watachekana baada ya dakika kadhaa, maisha yanaendelea.
Then maisha mengine yataendelea, yes.
Yaani uhasama unaweza ukawa, yani inaweza ikawa utani wao ni pale ndani ya dakika 90. Kuna maisha mengine nje ya mpira wa miguu. Tunajua mpira wa miguu ndio shughuli zetu za kila siku ambazo zinatupa kipato, lakini yani yale ambayo kila mtu sehemu ya mapenzi yanawekwa ni ndani ya dakika 90. Yani ndio maana unakuta hata mchezo ukiwa unachezwa wa dabi, unakuwa unazungumzwa sana.
Baada ya dakika 90 maisha mengine yanaendelea.
Ukishafika pale ni tension ya dakika 90. Baada ya hapo watu watazungumza kwa muda mchache, watu wataanza na wataenda kwenye mambo mengine yao ya kila siku ambayo yanafanya wao wanakuwa wanazungumza. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu hususan kwenye vilabu ambavyo watu wanavipenda huwa vina hisia kubwa. Na mimi ndio maana nasema kila siku inaweza, kwa mfano tukiangalia Simba akashinda kwenye michezo yake yote ambayo amesaliwa nayo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na wakawa pengine wamelingana alama. Yanga akaambiwa kuna mchezo mmoja ndio ambao unaweza ukaamua nyinyi mnakuwa bingwa au msio bingwa.
Ama msiwe bingwa, yes.
Mchezo huo ni wa Simba na Yanga, ama ni nyinyi bwana kushuka dimbani kucheza na Simba.
Dabi.
Unafikiria kwamba Simba hawezi kwenda kucheza au Yanga ataenda kucheza?
Anacheza. Lazima wacheze. Yaani kiufupi mechi haiwezi kuahirishwa.
Hii ni inasogezwa tu muda, yani ni kwamba tu ipo.
Na wakati hizi taarifa zinazunguka zunguka kwenye mitandao huku, tunaweza kusema kwamba ni wanajaribu kuangalia pengine. Unajua mimi ninachoamini kwamba kwa baadhi ya tetesi nyingi sana za hapa nyumbani Tanzania zinapokuwa zinatoka huwa zina ukweli. Japo zinakuwa haziko official kupitia peji husika za wahusika, lakini kuna kaukweli ambako unakuta kanazunguka nyuma ile taarifa. Na naamini nakwambia, ni sawa taarifa bado hazijatolewa na official club na official page ya TFF pamoja na mambo mengine mengi, kwa sababu ukijaribu kuangalia ile barua, kuna baadhi ya vitu hazina kwa maana ya saini na vitu vingine.
Yeah.
Kwa unaona kwamba inawezekana kuna mtu labda amepata taarifa mechi ya siku fulani kavujisha yeye.
Za ndani au kutani mwanahabari wa hapo hapo ndani, wachukueni pelekeni huko, baadaye unashangaa saa 8 mchana pale saa 7 Tarehe imepangwa ya mchezo wenyewe.
Kaamua kuvujisha, yes. Watu wanataka kuona attention ya watu inakuwaje, mapokeo yakoje.
Na Yanga amebakisha michezo mitatu wao kwa mujibu wa wao wanavyosema. Nilikuwa naona hata engineer juzi moja ya clip ambayo imetembea kwamba bwana tumebakiza michezo mitatu pekee kumaliza ligi.
Yes. Ligi.
Sasa wenzao wamebakisha michezo takriban 7. Sasa michezo 7 ukiangalia kama atashinda yote itakuwa ni alama 20 na ngapi? Alama 21. Alama 21 ukijumlisha alama 51 57 ambazo anazo,
Wanakuwa na 70 na
wanakuwa na alama 78.
yes.
Maana yake Yanga kama atashinda michezo yake mitatu anakuwa na alama 79.
Nyuma ya alama moja. Kwa lazima dabi wakati mwingine itaamua.
Yanga atakuwa bingwa kama itaenda hivyo na huo mchezo utakuwepo.
Mchezo lazima uwepo.
Yeah?
Moja kati ya mchezo mkubwa sana, wadhamini wengi nafikiri hata watu waliodhamini ligi wanapenda mchezo kutumia hiyo michezo.
Yeah.
Wakati mwingine wanaendelea kujitengenezea brandi kubwa.
Yani iko hivi. Yanga amesema hatuchezi.
Ndio.
Hatuchezi na wakasimama. Wamemaliza ligi wakiwa na alama 79. Si wamebakiza michezo mitatu na michezo yenyewe huoni Yanga akienda kupoteza.
Ndio nakwambiaje, washaanza kutupima kina cha maji.
Yaani Yanga haendi kupoteza mchezo.
Yaani inawezekana Yanga aishakubali.
Sababu
Yaani mambo yaisha ila wakasubiri hasira za wananchi ama za mashabiki zipungue alafu watoe taarifa ya mchezo. Tarudi kuzungumza hapa.
Yanga anacheza na Namungo. Ni alama 3 hizo.
Namungo simchukulie poa lakini.
Yuko KMC nyumbani.
KMC alipigwa 6 safari iliyopita.
Yuko uwanja wa KMC pale. Yuko na Tanzania Prison anaenda Mbeya. Alama 3 Prison maji ya jioni yale bye bye.
Lakini amejitahidi, anacheza playoff.
Lakini kwa Yanga anahitaji ubingwa na anacheza na nani?
Yes, ingekuwa Yanga amempita Simba at least ya point 10 angemhurumia.
Lakini Tanzania anaenda anamaliza ligi na Dodoma Jiji. Yaani unaona vilabu vyote hivi ni vigumu.
Kazi kuna.
Labda ugumu wa mchezo utakuwa pale tu ambapo hivi vilabu viko kwenye nafasi ambayo sio ya kujiridhisha. Kama Tanzania Prison yuko nafasi ya 14, Namungo yuko nafasi ya 9. Alafu ukirejea kwa upande wa Tanzania Prison kama hivyo. Dodoma unaweza kusema walao yuko nafasi ya 6 na alama zake 34. Pengine anaweza akajitia jitutumua tu akasema mchezo mwingine ambayo mimi nimeshinda pengine naweza nikamaliza ligi hiyo nikiwa hapa hapa sishuki, yeah, sipandi, yeah.
Sawa. Nimetulia, yes. Sishuki wala sipandi.